Hello, mambo vipi wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Zeutamu? Bwana, kama kawaida yetu tunaendelea kukuhabarisha, kukuburudisha na kukuelimisha. Taarifa ambazo nimekusogezea ni kuhusu duka jipya la msanii mkubwa hapa Tanzania. Hapa namzungumzia Juma Jux. Bwana Juma Jux ameweza kuzindua duka lake lililopo maeneo ya Sinza. Katika uzinduzi huo wameweza kuhudhuria wasanii wenzake wengi, wameweza kumsapoti. Kama tunavyojua wasanii wanavyokuwa wanazindua lazima wasapotiane. Katika uzinduzi huo walikuwepo wasanii wenzake kama kina Ommy Dimpoz, akina Shilole, John Makini, lakini vile vile alikuwepo mkuu wa wilaya Kisarawe. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Nikki wa Pili. Ameweza kupongeza Juma Jux kwa kampuni yake ya African Boy wakati akizindua duka lake. Ameweza kuwahimiza vijana wawe na uvumilivu, wapambane, wawe na subira, maana ukiangalia katika maneno ambayo alikuwa akiyazungumza Juma Jux, alikuwa anasema hii ndio ilikuwa ndoto yake kubwa sana kuja kuifanya hapa Tanzania, lakini anasema hatimaye imefikia nusu ambayo alikuwa anatarajia kufanya. Ameishukuru serikali ya Tanzania kwa kumuunga mkono katika biashara yake pamoja na amani katika nchi ya Tanzania na kuwashukuru watu wote wanaoisupport brand hiyo ya African Boy. Kama tunavyoona, watu ambao wameonyesha kumsupport alikuwepo ni mmoja wapo sana alikuwa ni Shilole. Shilole ameweza kufika pale kujichukulia matisheti kwa ajili ya mume wake na mambo kama hayo. Lakini Juma Jux ameweza kuongea mambo mengi kwa kutoa fursa kwa vijana na mambo mengine. Hem, tumsikilize alivyokuwa akiongea katika uzinduzi wa duka lake lililopo maeneo ya Sinza, duka ambalo linauza bidhaa mbalimbali. Ili ni African Boy.
Na 100% wa African Boy na imiliki brand, lakini pia wewe pia next time unaweza kuja kuwa owner pia. Siku hizi kuna kama unavyoona maduka McDonald's na nini, naweza kuwa nayo hii, unaweza pia ukawekeza na wewe ukawa na yako, hata zikiwa 100 duniani. Ndoto ni kufikisha hii brand mbali. So unaweza kuwa owner leo mimi, kesho akawa owner mwingine pia. So malengo ni makubwa sana, na mkiendelea kunifuatilia zaidi nitatoa fursa nyingi sana kwa ndugu zangu na vijana. Yeah, na kitu kingine cha muhimu sana naweza nikasema, nimeelezea kwa ufupi tu leo. Nashukuru sana kwa watu wote. Nashukuru sana Watanzania kwa kusupport na kuamini. Naweza nikasema hii ni moja ya brand, japo ziko nyingi sana zinafanya vizuri, lakini hii ni moja ya brand ambayo inafanya vizuri nyumbani East Africa na sehemu zingine. Na sehemu zingine hata watu hawaifahamu kama hii brand labda ni ya msanii na nini. Na hiyo ndio ilikuwa ni ndoto yangu, kusema brand naweza nikavaa bila kujua ni nani. So it means shout out kwa Watanzania kuweza kunisupport, kuniwezesha kufika hapa. Shout out kwa timu yangu, shout out kwa serikali yangu pia, kwa sababu miundombinu na kila kitu, kwa sababu nchi yetu ilikuwa pia haina amani, hii brand leo tusingefanya hichi kitu. Labda tungekaa hapa sasa ingekuwa kuna mabomu, vita. So nashukuru sana nchi yangu, kuna amani. Nashukuru sana ndugu zangu wa Tanzania, nashukuru sana media, nashukuru watu wote wanaosupport African Boy.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutamu, Zeutamu.